Leo katika darasa letu la mapishi tunataka tujifunze namna ya kuoka kuku na nyama kwa kutumia mashine ya air fryer. Hii ni mashine ambayo inaweza kuoka kuku bila kutumia mafuta. Yaani utatumia mafuta, kuku atajipika kwa kutumia mafuta yake. Lakini pia tunataka tuoke nyama kwa kutumia mashine hii ya air fryer. Tutaoka nyama bila kutumia mafuta. Watu wengi wamekuwa wakisumbuliwa na matatizo mbalimbali ya kiafya. Matatizo hayo ni kama shinikizo la damu, pumu, matatizo mengine ni mvurugiko wa hedhi, matatizo ya allergy, matatizo ya ngozi. Matatizo hayo yote yanasababishwa na matumizi ya mafuta ya kuongeza yatokanayo na mbegu za mimea. Tafiti zinaonyesha kwamba mafuta ya mbegu za mimea huwa hayastahimili moto. Kwa hiyo unavyoyakaanga katika moto hutengeneza sumu ambazo huwa zinaathiri viungo vya mwili, tunaziita free radicals. Inapotokea sumu hizi zinapotawala katika mwili kuliko uwezo wa mwili kuziondoa, yani free radicals zikatawala kuliko antioxidant, unakuwa hatarini kuumwa magonjwa mbalimbali yanayotokana na mwili kuwa kwenye msongo wa sumu, tunaita oxidative stress. Oxidative stress sio stress za maisha, ni stress zinazotokana na mwili kuwa kwenye msongo wa sumu tunazoziita free radicals. Sasa namna gani tunaweza tukakwepa kukaanga chakula kwa kutumia mafuta ya mbegu za mimea? Kumbuka, kwa watu ambao tunaishi mjini, ni kazi sana ufike nyumbani saa 12 umechoka na kazi za kutwa nzima, ukafika nyumbani wewe ukaanza kuhangaika kuwasha jiko la mkaa uweze kuchoma nyama, lakini pia kuweza kuchoma samaki, uweze kuchoma kuku. Hii mashine inakurahisishia wewe, ni jambo tu la kuchukua kuku, unamweka, unasubiria kula. Unasubiria kula. Kwa hiyo sasa ndipo nataka nianze zoezi rasmi ni kuonyeshe jinsi ya kuoka kuku kwa kutumia mashine ya air fryer. Hii ni air fryer, ni mashine ambayo inatumia umeme. Ndio maana ninasema kwa watu ambao tunaishi mijini, najua tunabanana na shughuli za kutwa nzima, tunahangaika na foreni, tunapofika nyumbani tumechelewa, lakini unataka ule haraka iwezekanavyo. Mashine hii inakurahisishia kazi, ina kuokea kuku kwa kutumia mvuke ambao unatengenezwa ndani ya hii mashine pale unapokuwa umeiunganisha kwenye umeme. Hii inaitwa ni air fryer. Kuna air fryer zenye ujazo tofauti tofauti. Kuna air fryer yenye ujazo wa lita 3, lita 4.5, lita 5, lita 6, lita 8, lita 15. Inategemea. Mimi leo natumia air fryer yenye ujazo wa lita 8. Hii unayoiona hapo katika skrini ndo air fryer yenye ujazo wa lita 8 ambayo naitumia siku ya leo. Air fryer hii ni digital. Ni digital kwa maana yangu ni kwamba unaweza ukaseti temperature, unaweza ukaseti unataka kuchoma nini, kama unataka kuoka kuku, unataka kuoka nyama, unataka kuoka samaki, unachotaka kuoka chochote. Hata kama wewe pia huwa unakula labda viazi mviringo, unakula miogo, unakula labda viazi vitamu, unaweza ukaoka kwa kutumia air fryer. Basi tuende moja kwa moja tujifunze namna gani ambavyo mashine hii inafanya kazi. Lakini kabla sijaenda, nataka nikusisitize kitu kimoja. Mashine hii ni automatic. Yaani unapokuwa umeiseti labda kuchoma kuku kwa kutumia joto labda la degree centigrade 200, alafu umeseti ichome kwa dakika 30. Unapofungua mfuniko kutaka kuangalia, kama vitu vilivyopo vina maendeleo ni mazuri, unapofungua tu inazima automatiki. Halafu unapofunga inaendelea dakika zile zile ambapo mashine ilikomea. Mashine hii ni automatiki, halafu pia ni digital. Na halafu pia nakupa siri moja, mashine hii ni original, halafu pia ina uwezo mzuri sana wa kutunza, ina uwezo mzuri sana wa kutumia moto mdogo, kwa sababu inatengeneza joto jingi, kwa hiyo consumption ya umeme ni ndogo sana. Ni mashine ya watts 2400. Nadhani nitakuwa nimejibu maswali yako mengi kabisa. Siku moja niliwasha mashine hii, nilitaka kuoka kuku, nilikuwa na unit 1.5, imebakia na napiga alamu hivi, lakini niliweza kula. Kwa hiyo mashine hii inakurahisishia mambo mengi sana, unaweza ukaifuatilia kwa kina, kama itawezekana upate angalau moja jikoni kwako, itakusaidia sana kurahisisha matumizi. Nakuletea somo hili kwa udhamini wa Keiboo Kitchen. Keiboo Kitchen ni wauzaji wa mashine mbalimbali ndogo za jikoni zinazokurahisishia wewe jinsi ya kupika chakula haraka iwezekanavyo. Keiboo Kitchen wanapatikana Dar es Salaam mkabala na shule ya msingi Kisiwani. Kwa hiyo kama wewe unaishi Dar es Salaam unaweza ukafika hapo Keiboo Kitchen, lakini kwa wote ambao mnaishi mikoani unaweza ukatumia mashine hii, unaweza ukachukua namba ambayo iko hapo uweze kuwasiliana nao Keiboo Kitchen, wakupatie mashine nzuri kama hizi uweze kuenjoy mapishi mbalimbali kama mimi ninavyo enjoy. Karibu sana, enjoy mapishi mbalimbali kutumia mashine mbalimbali unazozipata Keiboo Kitchen. Basi karibu. Tayari pishi letu limeiva. Tulikuwa tunaoka kuku kwa kutumia Silvercrest Air Fryer. Ni air fryer ya lita 8. Tumeoka kuku mzima mzima bila kumkatakata kwa kutumia air fryer. Mashine hii inaweza ikaoka vitu mbalimbali, inaweza ikaoka samaki, inaweza ikaoka kuku, inaweza ikaoka nyama, unaweza ukaoka kila aina ya kitu ambacho unataka. Unaona inanipigia alarm. Tumeoka kuku huyu kwa muda wa dakika 45 na sasa hivi ndipo inagonga alarm. Unatakiwa useti mashine hii dakika 45, alafu pia unatakiwa utumie moto wa degree centigrade 200. Tumefanya hivyo na tumepata pishi hili ambalo unaweza ukaliona hapo katika skrini. Ni kuku ambaye tumemwoka kwa kutumia Silvercrest Air Fryer. Uzuri wa hii mashine, kwanza kabisa inatumia umeme mdogo sana. Pili ni imara. Alafu tatu, mashine hii haiwezi kuunguza chakula. Alafu nne, ni mashine ambayo ni automatiki. Maana yake ni kwamba hata kama wewe ulikuwa umeseti dakika 45 ukafika ukafunua mfuniko hivi unavyoona hapa katika skrini, ukisharudisha mfuniko dakika zile zile mashine inaendelea pale ilipokomea. Alafu kingine, baada ya hii mashine kufikia dakika 45 ulizoweka, haizimi pale pale. Mashine hii inachokifanya itahama kutoka kwenye kuendelea kuoka, itahamia katika batani ya kukeep warm, yani ya kufanya kuku aendelee kuwa wa moto utakapoipua ule kitu fresh kabisa. Hii ni air fryer ya lita 8, inafanya maajabu hayo. Kama umefurahia pishi hili, unaweza ukapika na wewe kwa kutumia air fryer ya namna hii.
Kipindi hiki kimedhaminiwa na Keiboo Kitchen. Hawa ni wauzaji wa mashine mbalimbali za kupikia chakula. Ndio wametuwezesha kutengeneza kipindi hiki. Unaweza ukawasiliana nao kwa kutumia namba inayopita hapa chini, lakini pia unaweza ukachukua namba hapo chini katika video hii, chukua namba wapigie Keiboo Kitchen. Lakini pia unaweza ukawafollow katika Instagram na Facebook, andika Keiboo Kitchen. Utapata mashine original, mashine nzuri za kupikia ili uwe unarahisisha kazi ya upishi jikoni mwako, upike pishi amazing. Basi tunaenda kuonja uone pishi letu lilivyopendeza kabisa. Mashine kama hizi zinarahisisha program ya sayansi ya mapishi, unaitekeleza vizuri kabisa.